Chetu ni cha kupeana update ya mambo ambayo kamati tumeyatekeleza tangu tulipokutana mara ya mwisho. Kama mnakumbuka, tuliahidi mara ya mwisho kufanya yafuatayo ambayo tunayatolea taarifa leo. Moja, tuliahidi kuendelea kukusanya maoni ya wadau kuhusu rasimu ya katiba ya chombo cha kusimamia ngumi za kulipwa. Tumeendelea na zoezi hilo na tunashukuru wadau ambao wamejitahidi kutuma maoni yao kama tulivyokuwa tumeelekeza awali. Hatua inayofuata sasa ni kamati kwa kushirikiana na Baraza la Michezo la Taifa kuandaa utaratibu wa kikao cha pamoja na wadau wote ili kupitisha rasimu ya chombo cha kusimamia ngumi za kulipwa Tanzania. Tuliahidi pia kukutana na wadau, yani kufanya vikao vya pamoja na wadau wa ngumi za kulipwa nchini. Kamati imekutana na wadau wa ngumi za kulipwa kwa nyakati tofauti, wakiwemo waamuzi, walimu, wakuzaji kwa maana ya promota, mabondia, mawakala na kadhalika. Hivyo napenda kuarifu kwamba kwa nyakati tofauti kamati imekutana na wadau hao. Pamoja na mambo mengine, tulijadiliana masuala mbalimbali ya maendeleo ya mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania. Na baada ya kukutana na wadau, kamati inapenda kutoa maazimio yake na kusisitiza kwamba: moja, utoaji wa leseni kwa wadau. Kamati itatoa leseni kwa kila kada inayojihusisha na ngumi za kulipwa ili kuwatambua. Tumejitahidi kuweka gharama ndogo sana ili kila mdau aweze kupata leseni itakayompa uhalali wa kujihusisha na ngumi za kulipwa nchini. Kwa mfano, bondia atalipia leseni shilingi 12,000, kocha wake atalipa 20,000, promota atalipa 50,000, maofisa ambao ni waamuzi, mtunza muda na kadhalika watalipa 50,000. Hao ni kwa uchache. Kamati inatoa muda wa majuma matatu kuanzia leo tarehe 12 Aprili 2018 hadi tarehe 31 Aprili 2018 kila mdau awe ameshapata leseni inayompa ruhusa ya kujihusisha na ngumi za kulipwa nchini. Na tunasisitiza hakuna mdau atakayejihusisha na ngumi za kulipwa nchini kama atakuwa hana leseni inayotolewa na kamati. Mbili, utaratibu wa usimamizi wa ngumi za kulipwa nchini kwa maana ya michezo sasa. Kamati inasisitiza kwamba michezo yote ya ngumi za kulipwa itasimamiwa na kamati. Na kama utaratibu unavyofahamika ulimwenguni kote, mapambano yanayohusiana na mikanda yatasimamiwa na kampuni, taasisi au vyama vinavyotoa hiyo mikanda chini ya usimamizi wa kamati ambayo itakuwa ni local sanction. Waandaaji wa mapambano ya ngumi za kulipwa wanalazimika kuomba kwa kamati kwa kuwasilisha nyaraka zote muhimu zinazohusiana na mpambano huo, ikiwemo mikataba kati yao na mabondia na watoa huduma wengine, nyaraka za usajili wao na kadhalika. Kamati pia inapenda kuwasisitiza waandaaji na mabondia na watoa huduma wote kuheshimu mikataba watakayoingia, na hatutamfumbia macho yeyote ambaye atathibitika kukiuka mikataba na taratibu husika. Vile vile tunawaarifu kwamba mabondia kutoka nje ya nchi ambao wanakuja kucheza nchini ni lazima wapate vibali kutoka Baraza la Michezo la Taifa. Mwisho ni kuhusu utaratibu wa kusafiri nje ya nchi. Kuanzia tarehe 21 Machi 2018, maombi yote yanayoletwa kwa kamati kwenda Baraza la Michezo yatalipiwa 5% ya malipo ya bondia yaliyotajwa kwenye mkataba. Vile vile, kama ambavyo tumekuwa tukisisitiza mara kwa mara, maombi hayo yanatakiwa yafike Baraza la Michezo ndani ya siku 14. Kwa hiyo yaletwe kwenye kamati mapema zaidi ili kamati iweze kuyashughulikia na kuweza kuyafikisha Baraza la Michezo kwa ajili ya kutoa kibali au kwa hatua nyingine. Na tunasisitiza kwamba kamati itajitahidi kwa kadri ya uwezo wake kutembelea kambi za mabondia hasa ambao wameomba safari za kwenda nje kwenda kwenye kucheza kwenye michezo ya mikanda kwa ajili ya kutoa ushauri wa kiufundi na mbinu mbalimbali, kwa sababu kamati ina wataalamu na ina watu ambao wanashughulika na mambo hayo. Lakini vile vile tunasisitiza sana kwa watu ambao wanapata vibali, yani safari za mawakala kwa kifupi, ambao wanapeleka mabondia nje. Tunasisitiza sana, sasa ni wakati muafaka kabisa wa mabondia kusafiri na makocha wao.
Wanapoenda kucheza hasa michezo ya kugombea mikanda. Kwa hiyo tujitahidi sana, hii itatusaidia kuongeza thamani ya mabondia wetu, lakini pia kumpa mwalimu wake, kumwezesha bondia. Wanasema ng'ombe anenepi siku ya mnada, lakini bondia anapokuwa na kocha wake kwenye ulingo, na kwa sababu anamfundisha mara kwa mara, yuko naye kila siku, ni rahisi kumwambia badilisha mbinu, cheza mbinu fulani ambayo labda walishajifundisha wakati fulani, kuliko ambapo ipo sasa hivi ni wakala anaondoka na bondia wanakwenda. Tunashukuru tangu kamati tuingie tumepata bahati mabondia zaidi ya watatu wamekuja na mikanda mikubwa inayotambulika duniani. Tuna WBC, tuna WBA kama WBA Oceania, tumepata mikanda hiyo. Lakini tunajitahidi hawa mawakala wanaopata fursa hizi wajitahidi kuomba hao wanaotoa hizo nafasi, basi na makocha pia washiriki kwenye hayo mapambano.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.